Bwana Yesu asifiwe. Ninapenda nizungumzie suala zima la watu wanaochukia aina ya watu ambao ni wanaume lakini wanajiona ni wanawake, ama wanawake wanaojivutia hesabu kwamba wao ni wanaume. Sikiliza nikuelekeze na nikueleweshe ndani yako. Yesu Kristo alikuja kufa msalabani si kwa ajili ya watakatifu. Alikuja kufa msalabani kwa ajili ya wenye dhambi. Sasa nafika hatua, unajua najaribu kuwaza na kufikiria. Unawaona watu ambao wanaitwa hiyo kwa kauli ya kusema mashoga, wanasema yani hawa wajinga hawa, yani hawa sijui bora wafe, bora wapotee, bora sijui afanye hivi. Unaona mwanamke anajiona yeye ni mwanaume, yani hawa mwanamke sijui nini. Listen. Wewe na mimi ni kama bendera ya kupeperusha waweze kuingia katika wokovu. Most of them, wengi wao, si akili zao, bali kuna nguvu iliyo nyuma yao inawapelekea wakapate kuwa vile walivyo. Sasa kile kitendo cha kuona ile nya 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 nya, yani kana kwamba ni wajinga, bora tu Mungu apige, sijui nini. No, listen. Mimi sifurahii wanachokifanya. I do not like what they do. But sina budi, Biblia inatuambia tunapaswa kuwapenda katika lengo la kuwafikia na neno, ili mradi wakapate kugeuka. Probably hujasikia ama probably hujaona, kuna shuhuda za watu wengi walikuwa wanajiita matransgender wakabadilika, hatimaye leo hii wanamtukuza Yesu Kristo Bwana mabwana. Wakati leo you condemn them, unasema hawa jinga hawa, yani bora tu Mungu awauli ile mbali. Alafu kuna wanaume wengine wakati wewe unasema Mungu awauli ile mbali, you don't see any problem. Huoni shida yoyote ukiwa na mke wako kufanya kile kile wanachokifanya wao kwa mke wako. Alafu you take this just simple, kana kwamba kwa sababu ni mwanaume anamfikia mwanaume mwenzake, wewe unaona kwamba huu ni ujinga. Lakini wewe baba kumfikia mama, ama wewe mama kukubali baba akapata kukufikia hivyo, unachukulia kana kwamba it's just okay. Sikiliza nikueleweshe. Yesu Kristo ni upendo. Mungu ni pendo. Kuna nyimbo huwa tunaimbaga inasema Mungu ni pendo, apenda watu. Mungu anawapenda ingawa wewe unaona hawafai, iwe ni kahaba, iwe ni malaya, iwe sijui ni nani. The Lord Christ Jesus died for them. Yesu alikufa kwa ajili yao. Sasa ufanye nini? Sikia. Kuna dada yetu mpendwa, anaitwa Catherine, I believe, like, I believe so. Anaitwa Catherine. Ni mtu ambaye anachunguza. Mimi kiukweli nampa respect. Big respect to you sister. I don't know where you are. Kama utakufikia hii ujumbe, Mungu akubariki kwa ajili ya kujitoa kwako, kwa ajili ya kuwafikia watu na katika lengo la kuwasaidia. Mimi nasema hivi, tutumie hizi fursa tulizokuwa nazo katika nyakati hizi za mwisho kuwasaidia. Unamwona mtu, unamwona huyu ni msagaji, ama huyu ni shoga, ama huyu sijui anajifanyeje. Listen, badala kwa bepali na kuwaona hawa wajinga wapumbavu, ama kusema sijui ni yani wamepungukiwa akili, chukua fursa, mfuate na neno la Mungu, mwambie, mwelekeze. Unajua kuna ile hali ya kwamba kwa sababu unamwona huyo mbaya, unamlukia mbili moja kwa moja. Jinga utakufa, utaenda motoni. Sikatai. It is true. If he dies or she dies, akiwa katika hali hiyo motoni hawezi kuepuka, ataingia. Lakini hebu jaribu kutengeneza namna ya kuweza kuwafikia hawa watu, kuwaelewesha. Kama unamjua mtu kwenye mtaa wako, ama sijui rafiki yako, ama ndugu yako, mimi nasema usimtenge. Kwa sababu unaona hivyo, usimtenge. Mwelekeze, mweleweshe, jaribu kutafuta namna ya kumfahamisha na kumwelewesha kwamba anapaswa kuweza kubadilika na Yesu ndiye anayeweza kumbadilisha. Mimi nilikuwa kwa sababu it's been a long time sijaongea naye. I had a friend ambaye ni hivyo, anajiona yeye ni mwanamke wakati ni mwanaume. Umeona? At first nilikuwa na hiyo hali kana kwamba yani I didn't want to be close to him. Yani sikutaka kuwa karibu naye. Lakini ikafika hatua kiukweli babangu mzazi sasa ndo akaanza kunihubiria mimi. Baba yangu akaanza kunihubiria mimi ambaye hajaokoka. Akaanza sasa wewe unawatenga watu kwa namna hii, huyu atamjuaje Yesu? Huyu atamfahamije Yesu? Huyu atawezaje kuweza kutoka katika hali aliyokuwa nayo kama sio wewe kuwa karibu naye? Unajua ilifika hatua sasa nikaanza kusema, well, you are right. Sitaweza kumbadilisha katika hali hiyo. Wazima? Sawa.
Sitaweza kumbadilisha katika hali ya kumtenga, nitaweza kumbadilisha katika hali ya kuweza kuwa karibu naye na kumpa nafasi akasikia lile neno ambalo liliweza kunibadilisha mimi. So mimi najaribu tu kukuelewesha na kukuelekeza. My friend, my brother, my sister, unamjua ndugu, unamjua jamaa, unamjua rafiki, unamjua jirani, ana hayo mambo, usimtenge katika hali ya kusema huyu kuzimu moja kwa moja, sitaki hata niongeleshe, sijui sitaki nini. No, listen, Jesus died for that person. Yesu alikufa kwa ajili yake. Kitendo cha wewe kugoma, kitendo cha wewe kusema sitaki, ni kwamba wewe unamzuia Yesu asing'ae, asitumike. Sikia, listen, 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 sikia. Yohana sura ile ya 15 mstari kuanzia ule wa kwanza hata unapofika mstari ule kwenda 16, Yesu anazungumza akituambia sisi ni nuru, yani sisi ni kama matunda. Mti usiotoa mazao utaweza kupelekea katika hatua ya kukatwa kwa sababu hauna faida ya kuwepo mahala pale. Kwa lugha nyingine, wewe unapaswa kuwa ni mti ama tuseme ile tawi linalotoa mazao. Ukishindwa kutoa mazao, Yesu atakumega. Sasa mazao unayapatia wapi? Mazao unayapata kwa kupitia kumsaidia mtu kumjua huyu Yesu Kristo. Kuna sehemu Yesu akatoa mfano akasemaje, kuna bwana shamba aliweka mtini katikati ya shamba. Sasa alipoweka ule mtini ulikuwa hautoi mazao. Ikafika hatua mwenye shamba akafika mahala pale akasemaje, bwana hebu chomoa huu mtini, mbona tuelewe miaka mingapi sijui imepita, huyu hana mazao ya namna yoyote. Ikafika hatua yule ambaye alikuwa anatunza lile shamba akasemaje, bwana hebu tusubirie, mimi nilipalilie niweke samadi kidogo tuone, lisipozaa basi tutatoa. Sasa iko hivi, ujumbe huu ni samadi inayokuja kwako kukusaidia wewe umsaidie huyo dada, huyo kaka, huyo mtoto, huyo kijana, ili na yeye akapate kufanya maamuzi yaliyo sahihi ya kumkiri Yesu na kutubu dhambi. Acha desturi ya kuwahukumu kwa hapa ile 100%, sitaki aongee na mimi, sitaki azungumze na mimi. Vaa nia ya Yesu. Yesu aliingia, alikaa na watu ambao wengine waliokuwa katika imani wakawa wanasema ya kwamba kwa nini anaenda kukaa na wenye dhambi? Yesu akasema mimi sikuja kwa ajili yenu nyinyi wenye haki mnaojikuta rebo koshoko koko koko koko, sijui mnasemaje wenyewe. Yesu hakuja kwa ajili ya watu wa namna hiyo, alikuja kwa ajili ya wale watu ambao wamekuwa katika hali ya kutoka katika kusudi la neno la Mungu. Sasa wewe unapowatenga hawa watu, wewe kwa sababu unajiona umefika, yani kana kwamba unajua wewe, kwa sababu unaona Mungu ndio kakuchagua, kitendo cha kuwatenga, ndugu yangu ninakwambia, ndugu yangu ninakwambia tu kweli, unamkwaza hata huyo Mungu mwenyewe. Mungu anategemea wewe ndio utakuwa chanzo cha kuwasaidia hawa watu wakapata kujua kweli. Shikamoni yani. Sasa hizi. So najaribu kukwambia ndugu yangu, true, true. Acha habari za kuhukumu watu. Stop judging people by the sake of saying that moja kwa moja kuzimu hamna nini. Try to take the step kumfikia na kujaribu kumrekebisha katika namna ya kuweza kukusikiliza kwa umakini. Sisemi ya kwamba unakosea kuwafuata tu kuambia wewe utaenda kuzimu, sikatai, kwa sababu ukweli akifa katika yale ataenda kuzimu, lakini if you do not take that step kuweza kumfikia ndugu yangu, sikia, dadangu, sikia. Na mimi sio dada, mimi sio dada. Wewe unaniambiaje mimi dada? Mimi sio dada mimi. Mimi hapa bwana, si unajua mwanangu yani listen. Wewe mfano bila samani. Neno la Mungu linasema 1 2 3. Unamwambia kijana pale, si nini nini nini, mimi sio mwanaume, mimi si. Just go. Zungumza naye, mwambie slowly, tell her, tell him or tell her, mwambie tu kwamba hicho unachokifanya mbele za Mungu sio. Zungumza naye katika lugha ambayo atakuelewa. Mimi nilikuwa nakaa na huyo rafiki yangu shoga ambaye babangu alinanilii, nikaa namuelewesha, nikaa namuelekeza, na kiukweli ilifika hatua like he started to change, lakini tu ni mambo ya kimaisha kanisababisha nitoke katika maisha niliyokuwepo nayo pale nilipokuwepo niende sehemu nyingine, lakini perception yake ilibadilika kwa mimi kuchukua hatua ya kutaka kuwa karibu naye, kuhubiria, kumwambia kwamba hichi unachokifanya si sahihi, kana kwamba Mungu anatazamia hiki. Mimi nikawa namwambia yule ndugu yangu, kama jisikia yangu, ndugu yangu, mimi nachojua kitu kimoja, siku itafika nitavaa suti, nitasimama katika harusi yako. I don't know what I'm going to do, but I just know one thing. Itatokea kwa hivyo, lakini hatua lazima upige ya kuchukua maamuzi ya kubadilika. Kwa hiyo kadri nilivyokuwa nazidi kuongea naye, kweli mind yake, akili yake, fikra yake ikawa inabadilika. So mimi nakusihi ndugu yangu, hii habari ya kuwajaji na kuangalia hao watu kama kwamba hawafai, mimi nakusihi ndugu yangu, achana navyo hivyo vitu. Wewe simama, Wakilisha ile nuru ambayo unapaswa kuiwasilisha kwa watu wengine ili wamjue huyu Yesu Kristo ni nani. Sasa hizi dada, so wasilisha neno la Mungu likapate kuweza kumfikia huyo mtu, na hakika huwezi jua, kumbe usikute alikuwa anakusubiria wewe tu. Yaani usikute alikuwa anakusubiria wewe tu ufanye maamuzi ya kumfikia ili afanye badiliko. Lakini kama ndio hivyo umenyamaza tu kimya, unamhesabia tu huyu ni kuzimu tu moja kwa moja, how will he or she going to change kama wewe hutochukua hatua ya kumfikia? So take a step, take a step, fuate, mwelekeze, mweleweshe, tutengeneze namna ya kuweza kuwafikia watu wa namna hii ili na wao pia wakapate hii neema tuliyoipata sisi ya kuokoka na kuingia katika wokovu. Amen. Mungu awabariki nyote katika Yesu Kristo. Kama upo Morogoro na unatamani kuweza kupata kanisa linalohubiri utakatifu, kama upo Dar es Salaam na unatafuta kanisa linalohubiri utakatifu, unaweza ukanitafuta kupitia simu namba 0710679104. Kama kuchelewa. So yeah, niko barabarani. So ile namba ya simu ni 0710679104. Mungu aliye mbinguni awabariki. Amen.